Straight to the point. Rona is bigger than any other force. You can imagine.
Corona.
In South Africa, gangs are now delivering food in the poverty stricken Cape Town areas. By gangs namaanisha I pull up.
Pull up again. Pull up again. Pull up again. Pull up again.
Let me pull up. Najua hapa hatujaelewana.
Afrika Kusini.
Pale Cape Town kuna kuanga na zile maeneo kama vile Mathare yetu huko, Kibera yetu huko, Korogocho yetu huko, slums. So gangs now, by gangs namaanisha gangsters, majambazi, wale vikundi ambavyo vimekuwa vikijulikana kusumbua wenyeji huko,
Majambazi sugu na kuzozana wenyewe kwa wenyewe pia.
na kupigana wenyewe kwa wenyewe na kuwaibia hao wananchi.
Naam. Naam.
Saa hii wakati wa Rona wanadeliver chakula kwa hao wananchi ambao one time before Rona walikuwa wanawaibia.
Kwa hao wananchi. Wow.
Oh my God, nipigie makofi hapo.
SA, you finally doing something.
Yani majambazi now they are giving back to the society what they took from them.
Something positive. So si ati wanaitoa mahali zile ambao wamekuwa wakiiba, sasa wanawapelekea food.
Zile waliiba pale wakiuza madawa za kulevya pale mtaani, wakipigana na polisi, but now even the police wanashangaa tufanye nini?
But I'm seeing something that you're not seeing.
What are you seeing?
Wajua ukitaka kula ndizi ambayo imeiva, panda mbegu.
Aya, ndo hiyo.
So akide
Si nilikuwa naelekea hapo. So what is happening now? Rona imepea majambazi wa pale Cape Town kitu inaitwa the first season. Wanarudisha mazao ambao walikuwa wamevuna. Now they want to plow, waanze kutengeneza shamba upya, wapande mbegu tena.
Naam.
Kwa hivyo mtu wa Cape Town unanisikiza, najua unatusikiza.
For the next season.
Kitu ambayo jambazi atakuletea kwa nyumba yako, jua utailipia times 10 Rona akiisha. Na imani jambazi bili mia pale Mlolongo, kuna majambazi mnaonanga tu mtaani hadi hao majambazi wamevaa mask za kuwa-identify.
Wanasumbua. How?
Wakifika mask zao zinafanana, ziko na ile nembo yao. Si unajua kama gang yao basi.
Oh, kama gang yao imeandikwa.
The baddest asses in the hood.
Eish. Konde gang.
Konde gang. So wanafika pale mtaani, ungeniwekea effect ya majambazi wakishuka gari yao.
Naweza kuwekea
Mkubwa wako pale ameunga, amevaa vest.
nyeusi.
Mnashtuka kwa ploti. Bunduki wamebeba ni unga. Risasi wamebeba ni mikate.
Kwa mpigo.
Wanapeana mikate, unga na vegetables.
Wow. What a noble cause.
Risasi ni manyanya. Nyanya pale na vitunguu.
So they're delivering.
Lori inalia ti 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 ti, ikija nyuma kwa plot.
Ikija nyuma.
So wanakuja wanawaangalia hivi, mkubwa wa jambazi na mimi majambazi wenzake. Mama jamaa, hapa ukipeana hii food lazima ucheki nani unapea nini.
Au vipi?
For example, tuanze na hii ya kwanza.
Mark. Mark.
Kom, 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 kom. Unafungua mlango. Wewe tushaikuibia. Mliniibia hapa hivi nini nini? Oh, huyu ndio nani? Ni sisi tulikukata hiyo mkono. Ni huyu jamaa hata wako ndo alinikata. Baba, shika mkate ni yako.
Na wana accept hizo,
Ondo, ai, wana utakosaje ku accept? Si mbaya.
inabidi unakubali.
Si ndio?
Wa.
Unaendea mtu mwingine pale, unafunja mlango, fungua. Ah, wewe na wewe tulikuibia wewe. Wewe ndio ulikuwa mnyonge. Chukua unga ndio hii. Unga nayo next time tukirudi tupate ukiwa na nguvu bwana, utufight at least. My friend, jambazi anakuletea chakula wakati wa Rona.
You should think twice.
Think twice. Think twice. My friend.
Oh, let me ask you something. Hapa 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 coach na Kibra ama Kenya kwa ujumla, kitu kama hiyo inaweza fanyika?
Ai. Kitu kama hiyo.
For example tu inaweza fanyika kweli?
Sasa wale majambazi wakubwa wamekuwa wakituibia hawatuletei chakula. Si hata wafuate mfano wa South Africa, watuletee hata.
Majambazi wadogo wamepeleka.
Wamepeleka.
Sasa hawa wakubwa.
Wamekataa kutuletea. This is the time to give back to the society what you had taken.
In fact wanaiba zaidi. In fact wanaiba zaidi.
Wale huku kwetu wanakujia tena. What's wrong with Kenya?